Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bado sijasikia sauti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoalikana kwamba leo hii siku ya Jumapili sawa na mwezi 7 kwa tarehe ya kizungu 14, tarehe 14 Julai, kwamba leo hii tutakuwa tuna dua. Dua hii ni kwa ajili kwanza ya kujiombea sisi wenyewe na familia zetu. Dua hii ya mwaka mpya wa Kiislamu 1446 Hijiria, kwa ajili ya kujiombea dua sisi wenyewe na familia zetu, pia kwa ajili ya kuombea dua mashekhe zetu akiwemo almarhum Mufti Sheikh Issa Shaaban Simba mzee wetu, almarhum Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi, almarhum Sheikh Hassan Mufti Sheikh Hassan bin Amir na mashekhe wengi, pamoja na shekhe wetu mlezi wetu almarhum Sheikh Abdul Muhsin Kitumba na mashekhe wote waliofanya kazi kubwa katika dini, katika maisha yao. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri na baraka huko walipo, pamoja na wazazi wetu. Lakini dua hii ni kuwaombea dua watoto wetu. Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya ilmu, ilmu ya dini na ilmu ya dunia. Mwenyezi Mungu awaepushe na hasadi. Mwenyezi Mungu awajalie wawe ni waja wema, hata baada ya kuondoka kwetu duniani waendelee kutukumbuka kwa dua. Lakini tunaombea dua pia msikiti wetu huu. Mwenyezi Mungu aujalie kheri na baraka, ajalie maelewano na mafungamano mazuri kati ya sisi waumini, viongozi na waumini wetu, mpaka tutakapoondoka katika dunia hii. Lakini dua hii pia tutamwombea mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Dokta pamoja na baraza lake la ulama. Dua hii tutaombea mashekhe wote wa mikoa, wilaya, kata, wale ambao wanaofanya kazi ya dini ya kupeleka mbele Uislamu. Dua hii pia tutaombea baraza letu la BAKWATA. Mwenyezi Mungu azidi kuliimarisha, liendelee kufanya kazi za kuwatumikia Waislamu. Lakini dua hii tutaiombea taasisi yetu ya Istiqama Ibadhi, kwani na wao wana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya dini katika mkoa wetu na nje ya mkoa wetu, hususan katika msikiti wetu huu tuna ndugu zetu wa Istiqama wa Ibadhi wametoa mchango mkubwa katika maendeleo ya msikiti wetu, akiwemo almarhum mzee wetu Hilali Phantom, akiwemo ndugu yetu Salum Khamisi na wengine wengi ambao wamefanya makubwa katika msikiti wetu, marehemu mzee Ali Amir, marehemu mzee Suleiman Nchambi, wengi na wazee wetu ambao walikuwa ni viongozi na waumini katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu awalipe malipo makubwa waliotangulia akhera, awaepushe na adhabu za kabri, na walio hai Mwenyezi Mungu wazidi kuwanyoshea mambo yao. Lakini dua hii pia tutamwombea shekhe wetu Sheikh Balusa bin Khamisi, kiongozi wetu ambaye ndio shekhe wa kata ya Mufti Simba, lakini ndio mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, lakini ndio imamu mkuu wa msikiti huu. Tumwombee dua sana, kwa sababu yeye kama kiongozi Anapambana na mitihani mingi sana. Mwenyezi Mungu amnusuru na mahasidi, Mwenyezi Mungu amnusuru kila ambaye anayemdhania vibaya na kumkusudia mabaya, Mwenyezi Mungu amnusuru. Lakini tutaombea dua walimu zetu waliotangulia mbele ya haki, walimu zetu waliopo hai, wote tuwaombee dua Mwenyezi Mungu azidi kuwafanikishia maisha yao ya hapa duniani na kesho akhera. Pia tutamwombea mzee wetu Mzee Shabani. Mzee ameutumikia Uislamu, msikiti wetu huu tangu miaka ya 80 mpaka leo hii tunaye, pamoja na changamoto ya maradhi, lakini tunaye. Na yeye ndio atakatufungulia dua, kutuombea dua vijana wake, ili Mwenyezi Mungu na sisi tulioko hapa na wengine, Mwenyezi Mungu atufanikishie mambo yetu. Lakini pia tutamwombea dua muhisani wetu mwingine ambaye tukimaliza tu dua kazi ya ukarabati msikiti inaanza. Tukimaliza tu dua hapa, kazi ya kukarabati msikiti inaanza. Kuna ndugu yetu katika familia ya mzee Nasoro Shibibi ameamua kadiri Mwenyezi Mungu atakavyomwezesha, anataka ukarabati mkubwa msikiti wetu huu. Tumuombee naye dua pamoja na familia yake na mzee wao na wazazi wao waliotangulia mbele za haki. Wameshatufanyia mengi. Kisima hicho kimechimbwa na familia hiyo, na leo hii wanakarabati msikiti wetu. Mwenyezi Mungu awabarikie vijana hawa na wazee wao, Mwenyezi Mungu awalipe sadaka jaria hiyo wanaiandaa kwa ajili ya wazazi wao. Lakini familia ya marehemu Mzee Hamadi Mansuri na wao wako mstari wa mbele katika kuhakikisha msikiti wetu huu unaboreka. Wamefanya mengi katika msikiti wetu huu, nao tuwaombee dua. Na wale wote ambao hatukuwataja si kwa kukusudia, basi Mwenyezi Mungu wote awalipe kheri kwa baraka ya dua hii. Kwa hiyo dua hii itaongozwa Suratu Yasini na vijana wetu wa Madrasat Mufti Simba kwa niaba ya wenzao watasoma Yasini, alafu na dua ya Yasini watasoma. Baada ya hapo tutamkaribisha shekhe wetu wa kata na imamu mkuu wa msikiti huu atuongozee, atupe maelekezo ya kuomba dua kwa ajili ya mwaka mpya. Kisha baada ya hapo tutamwomba tena atoe kalima kadri atakavyojaliwa, na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha zoezi letu. Tutatoa ruksa, ila vijana wetu watarudi madarasani kuendelea na ratiba ya masomo, na nafikiri na wanafunzi wetu kina mama ratiba itaendelea kama muda utakuwa bado unaruhusu. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu nimuombe sasa mzee wetu Mzee Shabani Nzila Sumilinda Ndekulejo, Shabani Nzila Sumilinda Ndekulejo atupigie fatha ya ufunguzi. Karibu Mzee Shabani.
Nur Muhammad Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sogea kidogo. Sogea tena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.